Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Hakika hakika mambo ni moto, mambo ni mazuri kweli kweli ndani ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Niukaribishe sana mtazamaji popote ulipo duniani ambaye hivi sasa unatufuatilia vyema zaidi kwenye YouTube namba moja nchini Tanzania, J&R Mtita TV. Niukaribishe kwenye exclusive interview na wachambuzi wa michezo, hasa hasa wachambuzi wa soka ambao hivi sasa wanafanya vyema zaidi kwenye kiwanda cha michezo nchini Tanzania. Na hii leo tuko na mchambuzi wa masuala ya kimichezo Simba Ulanga kutoka UFM. Tutakwenda kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi, hasa hasa wiki ya CAF ambayo tumeshuhudia michezo mingi zaidi ya CAF. Tutakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi na wiki ya CAF kwa namna ambavyo imekwenda, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa Clinton Epmaki Boden Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki na moja na burudani na michezo. Nyuma ya kamera Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kunisikia kwa uzuri na uweze kunitazama kwa uzuri kabisa kwenye picha angavu yenye mfumo wa Full HD. Lakini ukumbusho, napewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Secondary Boys and Girls Secondary School pamoja na Monde Studios, Edi Promotion na J&R Mtita Unisex Salon. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na brother from another mother, Simba Ulanga. Tuko naye hapa. Kaka, kwema?
Kwema kabisa za kazi.
Salama kabisa. Naona Dar es Salaam jua linawaka kweli kweli.
Ya, linawaka na ndio maana ukiangalia kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho jua ni asilimia wanasema nyuzi joto 32. Ni jua kali sana, ndio maana ukiangalia mechi nyingi sasa hivi kuna baadhi ya timu wanataka mechi zichezwe saa 10 sio saa 8. Nimeona hivi karibuni ripoti ya mechi ya Pamba na Kingoldi.
Kabisa.
Awali ilipangwa saa 8 mchana, lakini taarifa ya bodi ya ligi ni kwamba mechi imepelekwa mpaka saa 10 kamili. Maana yake ni jua kali ambalo linawaka kwa Tanzania kwa sasa hivi.
Sawa sawa. Tuanzie kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye wiki ya CAF hii. Tumeshuhudia Tanzania tuliwakilishwa na Young Africans. Na Young Africans hawakuanza vyema zaidi kwenye michuano hii baada ya kuweza kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na tukumbuke hii ni hatua ya makundi. Yanga wameanza vibaya kwenye hatua ya makundi. Kwa hali ya kawaida, kwa namna ambavyo umetazama jicho lako Simba Ulanga, sababu zipi ambazo zimeifelisha Young Africans kuanza vibaya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, na sasa wakiwa nyumbani?
Mi nafikiri ni maandalizi ambayo hawakujiandaa vizuri na hii michuano ya ligi ya mabingwa kwa upande wa Yanga ukikompea na Al Hilal. Nazungumza hivyo kwa nini? Kutokana kwamba ni kama Yanga hawakuwa serious hivi na hii michuano. Maana yake ukiangalia kuelekea michuano kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimetokea ndani ya Yanga. Tumeona hivi karibuni kutimuana kwa makocha Yanga wenyewe kwa wenyewe. Tena aliondoka Yanga kocha mkuu na msaidizi wake. Katika uongozi inasemekana kwamba hakujakaa sawa. Ukija kwa wachezaji na penyewe kuna vitu vingi vimeshuka, ile morali na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa ya kwanza kuna vitu vingi ambavyo Yanga vilikuwa vinawakumba. Na ndio maana wakatambulisha kocha mpya kuelekea mechi hiyo na Al Hilal. Huyu kocha Said Ramovic mechi yake na Al Hilal alikuwa na siku 6 tu katika timu. Kitu ambacho kwa sayansi ya mpira inaokatalia timu kufanya vizuri. Yaani siku 6 huwezi kuimplement kila kitu katika timu yako ifanye vizuri. Na ndio maana ukiangalia mara baada ya mechi yeye mwenyewe kocha alikwambia kwamba Yanga kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa afanyie kazi. Aliomba wiki 3 mpaka wiki 4 kwa ajili ya kuweza kutengeneza ile fitness level ya timu kama timu, utimamu wa kimwili. Ndio maana kuna kipindi Yanga kuna muda kama uliona kocha alisema kwamba fitness haiko sawa. Sasa kama kocha anazungumza ndo anakaa na timu mazoezini, kwa hiyo huwezi kudoubt ama kufanya chochote. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa sawa, moja wapo ni hiyo.
Na ndio maana ukiangalia kwa upande wa Yanga, hata kwa upande wa kocha alikuwa na siku chache. Akupata mechi katikati ile ya kiushindani, wanasema competitive games. Amechukua timu mechi yake ya kwanza pub ya kiushindani niyo na Al Hilal. Ina maana pengine angeomba hata mechi moja katikati hapa ya kirafiki ama ile mechi ya ligi ambayo Yanga walisogeza mbele, pengine wangecheza ili kuweza kuijua timu yake, tabia za wachezaji wake ziko vipi, ingeweza kumsaidia. Maana ile mechi ukiangalia ni kama ameanza na kikosi cha kwanza ambacho ajui tabia ya mchezaji wake mmoja mmoja iko vipi. Na ndio maana katikati aliweka Mudathir Yahya Abbas na akaanza na Duke Abuya, ambao ukiangalia wale wote ni aina ya wachezaji ambao ni kama wamekuwa na tabia ya kupenda sana kwenda tembea kwenda eneo la juu zaidi. Kitu ambacho uliona hata mechi magoli ambayo yalifungwa, uliona jinsi ambavyo wale timu yote ilikuwa imepanda juu. Nidhamu ambayo ukiangalia kwa upande wa Khalid Aucho kama anapokuwepo kama namba 6, amekuwa na nidhamu ya kiulinzi. Hata kama timu inapanda inabaki chini kule kwa ajili ya kwenda kunusa zile hatari. Kwa hiyo timu ilivyopanda juu, angalia goli la kwanza ni counter ile ambayo ilipigwa ndefu, akaanza kukimbizana Baka na wale na Adama Coulibaly akaenda akafunga. Goli la pili Yasir Muzamiri naye vile vile wanashambulia, timu yote inasogea mbele, inapigwa counter. Yasir Muzamiri wanapimana mbio tu. Wote timu iko juu na ilikuwa ni upande ule wa Yao Kouassi. Kwa hiyo nafikiri pengine kwa mwalimu akujua tabia za wachezaji, maana huwezi kumlaumu, ana siku 6 tu. Pengine natamani labda angepanga viungo wa chini. Najua kwamba alimkosa Khalid kutokana kwamba alikuwa na majeraha, lakini pengine angepanga kiungo ambaye ana nidhamu ya kiulinzi, tabia zile, either Sure Boy ama Jonas Mkude mara baada ya kuumia kwa Khalid Aucho. Nafikiri vitu vingi ambavyo vikivitaja hapa ni vingi, sababu ndo hizo kwa ufupi tu hapa.
Sawa sawa, lakini pia tumeona kwenye safu ya ushambuliaji alikuwepo Prince Mpumelelo Dube ndani ya dakika zote 90, na ile siku ilikuwa Dube Day. Dube Day haikuweza kufana kwa sababu Dube hajafunga, lakini pia timu haikuweza kupata matokeo. Unadhani hivi sasa Prince Dube anapitia wakati gani ndani ya Young Africans?
Dube anapitia wakati mgumu sana kutokana kwamba alipewa siku ya Dube Day katika kipindi ambacho Yanga timu yake ipo chini. Kuna siku nyingi zilitoka pale za Super Comedy Day, Yanga ipo katika intensity hali ya juu sana. Ikaja Max Day watu wakachomekea, timu katika piki ya juu sana. Kaja Ibrahim Bacca mechi dhidi ya Al Ahly ya Misri, timu watu wakavaa misuli, timu katika piki ya juu sana. Sasa Dube kaja kupata Dube Day, timu ikiwa ipo katika piki ya chini. Uliona katika mechi mbili walipoteza. Walifungwa na Azam FC, wakaja wakafungwa na Tabora, mechi ya tatu wanafungwa. Kwa hiyo nafikiri na bado timu ikawa hapajaseto katika upande wa technical staff, benchi la ufundi. Kwa hiyo ilimkuta katika hali kama ile. Kwa hiyo alikuwa anapambana kuonyesha, lakini hali ikawa timu yote iko chini. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kweli frustrated yeye kama yeye mshambuliaji, ndio maana uliona kuna vitu vingi kwa tamani afanye kwa usahihi vitamkatalia. Kuna kipindi timu ikawa inacheza katika muundo ambao si mzuri au uelewani. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho kwa yeye inampa wakati mgumu, na kama mchezaji inamuumiza, manake ni ngumu kwa mechi za ligi 10 hujafunga goli hata moja. Ndio ulifunga katika mechi za Vitalo na mechi dhidi ya CB, lakini bado inakupa wakati mgumu wewe kama mshambuliaji ambaye jukumu mama la kwanza ni kufunga, na inakupa wakati mgumu. Nafikiri kitu ambacho najua anapitia wakati mgumu, na nafikiri kama akitulia baadaye ana uwezo kuja kukaa vizuri na kufunga. Cha msingi ni kwamba aongeze tu utulivu na umakini akiwa katika eneo la mwisho, ile papara pressure kufunga isimvae sana, kila kitu kitakuja katika mstari wake.
Kukosekana kwa baadhi ya wachezaji mbali na kuweza kumzungumzia hapo Khalid Aucho, lakini tumeona kwenye eneo la mbele la ushambulia Baleke hakuwepo, lakini pia Clement Mzize hakuwepo, Chadrack Boka hakuwepo. Je, kuna athari yoyote kwenye team selection kwa namna ambavyo wametazama squad ya Young Africans ilivyopambana na Al Hilal?
Mimi kwangu mimi nafikiri kama wote wangekuwepo, yani wote wale wangekuwepo, awepo Aucho nani, wote wawepo tu. Kiujumla rhythm ya timu ipo chini, haijakaa sawa, ndio ukweli kwa hivyo. Manake kuna mechi ambazo Aucho yupo, timu bado ina, kuna kipindi Baka wote wapo. Mechi ya Azam na Yanga wote walikuwepo kabla Baka kupewa kadi nyekundu, lakini bado timu ipo chini. Ni kitu ambacho kinatokea kwa hali kama hiyo. Kwa nafikiri ni kitu ambacho kinatokea, ndio maana ukiangalia Yanga ina wachezaji wengi ambao wana ubora kuamua mechi na nafasi wanapata, wanatengeneza, lakini timu unaona katika muundo wake ule wa kiuchezaji ni kama upo vizuri, upo chini. Ndio maana uligundua Ibenge aliheshimu Yanga licha ya changamoto ambazo Yanga alikuwa anapitia, lakini Ibenge aliheshimu Yanga.
Na aliingia kwa kuweza kucheza kwa tahadhari kubwa sana. Ndio maana ukiangalia Ibenge mwanzo wa mchezo mpaka mwisho alikuwa anakaa nyuma zaidi. Wachezaji 8 nyuma mpira, lakini wawili wanakuwa baki eneo la mbele, ambao wale wawili kama mshambuliaji atatokea pembeni ili kuweza wakipata mpira Al Hilal wanapiga pass kutokea pembeni ama kulia mwa uwanja. Manake waliheshimu Yanga. Lakini pili ni kwamba kwa upande wa Ibenge alizungumza kwamba ilipofika dakika 75 70 aligundua kama nishati kidogo imepungua. Na ndio maana akafanya sababu kuingiza wale wachezaji kina Yasir Muzamil. Na kichotokea ndo kile kile kwamba alienda kaenda kaimaliza mechi. Angalia jinsi ambavyo Yanga walivyokuwa kipindi cha pili, na ndio maana nilimuelewa kocha alivyosema kwamba fitness level na akaomba kocha wa Yanga yule Ramovic apate wiki 3 wiki 2 ili aweze kujenga kwanza fitness. Kwa nafikiri ni vitu ambavyo kwa Ibenge katika mpango wa kimbinu alifanikiwa, na alisoma Yanga madhaifu yake kwa sehemu gani, na aliwasusia mpira Yanga wacheze. Yeye akaenda kuwa anafanya kazi katika matukio muhimu kama hayo, kupata mpira, kupiga zile counter, na aligundua kwamba Yanga muda mwingi wanapenda kupanda mbele, na ndio maana akaweka wale ambao wana kasi akina Mohamed Abdulrahman alianza, lakini akina Yasir Muzamili katika maeneo yale, akina Adama Coulibaly wakawa wanafanikiwa. Angalia goli la kwanza ni walikuwa wanashindana tu umri pale, upepo ule. Anakimbia anashindwa kumdhibiti, anafunga. Goli la pili hivyo hivyo, na hapo ni mbio. Kwa nafikiri kitu ambacho kwa upande wa Ibenge assignment yake ilifanya vizuri, ndio maana amefanikiwa. Ndio maana nafikiri nilimuelewa kwa nini amekuja mapema Dar es Salaam siku 6 siku ngapi kabla ya mechi.
Sasa Young Africans tunaweza kusema kwamba ni timu ambayo haiheshimu wapinzani au ni kitu gani ambacho wanakionyesha kwenye pichi? Kwa sababu mchezo wa tatu mfululizo wanafungwa magoli ya aina moja, magoli ya counter attack. Kuanzia katika mchezo wa Azam tulishuhudia goli la counter attack. Mchezo dhidi ya Tabora mabao takribani mawili yote ni ya counter attack. Mchezo dhidi ya Al Hilal mabao pia mawili yote ni ya counter attack. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba Young Africans haihofii wapinzani?
Unaweza ukaheshimu wapinzani lakini timu yako iko vipi? Ndio shida inapokuja pale. Mimi naingia na mheshimu mpinzani, bwana mheshimu, nakaa nyuma wote. Lakini je, ule uwezo ama ubora ama timu kama muundo wa timu nzima uko vizuri? Ndio kinachoikumba Yanga. Yanga anaweza kaheshimu mpinzani lakini je, muundo wake timu uko vipi? Sasa hivi timu ipo chini. Kwa watu wakiheshimu ni kazi bure. Kuna timu hapa zinakuja wanaheshimu wapinzani, wanakaa vizuri, wanakaa nyuma lakini wanafungwa kwa tabu. Tumeona Yanga na King Gold ama Yanga na KMC 1-0 ile. KMC waliheshimu wapinzani Yanga, lakini ile ubora quality ya timu ya Yanga ikaenda kwa mchezo. Kwa Yanga kwa hii ambayo imetokea hivi karibuni, wachezaji ile rhythm ya timu ipo chini, ndio kitu ambacho kinawatokea. Kwa wanaweza kuheshimu lakini bado wakaonyeshwa madhaifu yao kwa sehemu gani. Na ndio maana nafikiri kwa upande wa Yanga wana kazi ya kufanya, lakini bado hajachelewa. Kocha bado ameingia, ana muda mfupi na siku 6 siku ngapi, lakini akipata hizo muda wakaa wiki 2 akaijenga timu vizuri, timu itafanya vizuri. Cha msingi kwamba apate timu aijenge vizuri, na nafikiri kuna haja ya kuweza kuingiza baadhi ya maeneo kurekebisha machache kabla ya dirisha dogo kuingia, atafanya vizuri. Maana huwezi kumhukumu kocha ambaye ndio kwanza na siku 6 katika timu. Ndio kitu ambacho Yanga wanapitia changamoto kama hiyo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.